Bwana, hii hapa inafahamika kama 98.4 Dodoma FM Radio, na sasa pia tuko live kupitia Du TV, au pia unaweza kusubscribe kupitia channel yetu ya YouTube ambayo ni Dodoma Online TV. Mimi naitwa BNG B Delicious Benedict Mwana Gela Gela. Mwana leo kupitia show la Kibabe Micharazo Time tupo na mkali anafahamika kama Sparrow amekuja, tunakuja kureview ngoma yake mpya kabisa ambayo inafahamika kama Kulu Bebe na akamshirikisha mkali anafahamika kama Mo Music Bebe. DJ Tony pia tuko naye anaitwa Vivi live kupitia Micharazo Time 98.4 Dodoma FM Radio. Mengi tutayafahamu, choko choko pia za maisha yake, lakini kama haitoshi pia mpaka mapenzi, kama kuna mtu kajiweka pale fresh tu Kulu Bebe bana, usitoke hapo hapo ndani ya Du TV, mpango mzima. Mimi naitwa BNG, lakini Tangelangela pia inakuwa Kiro say hey!
Nagusa kuna nisipotee njia, nasomeka kwenye ramani pekisonga siku semeni kuchane yo kana madogs tupambane, nikikumbuka nilipotoka.
Blinking dog people talk you hate take it to I'm your son gifted. Yeah, nigga, what it do? I don't believe in this.
Kichwa kama cheki kwenye scope.
Show na membuliwa na super za Jordan na jina and bless because you brought me from heaven.
Bora nyumbani ujenge kibanda, kitandani utake pamba, kajita mpenzi kumbe danga. Nilizama ndo kipimo, kumbe mapenzi ya kweli Filipino. Wanapita jambo yani kifaa, ila wazazi wakasema utanifaa. Penzi hizo kigo, kwa vijisenti huna wigo, kwa vijisenti huna wigo, nataka kwenda shopping.
Juu ya kwanza we try, ya pili imeenda juu na struggle too. Ukija na hoja ya kumi destroy, shut up. Wengine wanasema ni imbe ain't I'm too pretty to let him. Keep my life and you crazy.
Micharazo Time 98.4 Dodoma FM Radio live, umetoka kusikiliza playlist ya pili kupitia show la Kibabe Micharazo Time. Hizi mpaka narudi na shangaa nimepagawa kabisa, sijielewi.
Sijataka nini?
Naharibu kabisa mambo fulani hivi ambayo ilibidi yakae hivi anakuja kukaa hivi.
Mpaka umejisahau.
Zania Miraji mwenyewe kaa elewi ili toto vipi sasa hapa?
Ehe.
Makato vipi?
Mambo yamekuja nini?
Au nimevuta za wapi? Ya hizi ni kamba zitakuwa za kamba za zinazovuliwa, sijui kamba za wapi nitakuwa nimezivuta.
Umetisha sana.
Kwa hiyo si mbaya sana, sio?
Yeah.
Bana Alikiba akashirikishwa na Mr Blue, ngoma inaitwa Mboga Saba.
Mboga saba.
Ndio inakamilisha leo playlist ya pili ya Micharazo Time kutoka DJ Tony ambayo inatokana na Pepsi pamoja na Zuku, alafu inakuwa mpango mzima. Sasa hizi Zuku unaweza ukailipia pia au vipi? Kabisa kama upo nyumbani kwenu sebuleni.
Ndio.
Sijajua ngoma kama tano hivi.
Ngoma tano.
Yeah.
Zote hizi zimetoka radio.
Yeah, zimetoka.
Ni ngoma ngapi ambazo unaziheshimu unasema na kweli hizi hapa zimeweza kunibeba sana sana sana?
Kuna kama ngoma mbili hivi ambazo yani waga nazipa heshima sana.
Ambayo ni
Mawazo Nitulize afu na Cool Bebe.
Yeah, Mawazo Ntulize ilibidi iwe ni kati ya ngoma ambazo mimi nazikubali sana kwako. Ni Mawazo Ntulize. Tuishie kuiona teaser, ulishare sana katika Instagram yako, YouTube pia ipo inapatikana. Nakumbuka pia mwenyewe nilidownload muda mrefu sana nilikuwa nayo. So hebu niambie, ilikuwaje mpaka video haikutoka?
Si mchezo, unajua sometimes natakiwa yani uwe na roho nyepesi.
Nini ulizingua? Ni nani ulifanya naye?
Sio yani kwa sababu unataka kuzungumza kitu ambacho mimi kilienda ndivyo sivyo kwake yeye, kwa hiyo kumface moja kwa moja kusema ni fulani na kwa sio poa.
Lakini ulimlipa.
Lakini yani in short ni kwamba mimi nishafanya naye video na kila kitu na video iko chumbani kwake. But mimi na yeye hatuko sawa yani kwamba kazi yetu mimi na yeye hatuwezi kwenda nayo. Yani kuna vitu vidogo kwamba vilibakia kumalizia yani ushajua.
Kabila gani tena? Hapo kumalizia.
Ehe. Sasa havijamaliziwa vile vitu lakini mimi na yeye hatuko sawa pia. Kwa hiyo yani design kama video yangu mimi nitairudia. Nitairudia video yote mwenyewe kama mimi. Kwa hiyo siwezi kufanya naye kazi Mwanza ya.
Home Mwanza mwanangu. Home Mwanza eh? Okay, sijajua ana uwezo kufanya naye kazi umesema. Sijajua nikajua anatokea kule kwetu.
Siwezi kufanya naye kazi kwa sababu mimi na yeye tufikia hatua mbaya ujue. Tufikia hatua mbaya sana kiasi ambacho kwamba maybe sijui kama sababu mimi na yeye hatujapata muda wa kuonana tangu kipindi ambacho yani hatuko sawa.
Na
Kwa hiyo sijui kama tukionana yani itakuwa vipi, I don't know.
director Dodoma.
Kwa sababu amenitia hasara nyingi, ushajua.
Bado namdai eh.
Yaani yeye namdai ndio, kwa sababu haiwezekani mtu nikamlipa pesa ya video nzima, gharama zote. Fikiria video kama hiyo, mimi nilishuti Dodoma, nikashuti Dar, nikashuti gharama kubwa sana ujue. Nilikuwa na dancers humo na watu ambao nilikuwa nawasafirisha. Fikiria kusafirisha mtu director kutoka Dar na crew yake mpaka Dodoma, akashuti video, akarudi nayo Dar, ukatafuta madensa, ukaenda nao location, ukawapa kila kitu, ukawanunulia kila, sio budget ndogo ujue.
Sure.
Afu mtu anakufirisha tu kawaida.
Da, yeah.
Huwezi ukamchukulia poa ujue. Ambacho yani wewe hakiwezi kuwa poa.
Sasa niliona ma video queen pia watu walikuwa wanacheza pale, ni watu kutoka Dodoma pia. Big up sana mwanangu.
Yeah, walikuwepo.
Unatokea Mwanza, umekuja kupiga mbishi zako binafsi, lakini pia ukaamua kufanya mziki Dodoma. Game la Dodoma mwanangu unalionaje?
Yeah. Iko poa. Iko poa tu kiasi chake, na watu wapo ambao wanafanya game nzuri. Mungu anasaidia, but changes mbili tatu zinahitajika.
Kama zipi yani ambazo unaona da zikifanyiwa kazi hizi hapa ni kwamba tunaweza tukafika mbali sana game letu?
Yaani kikubwa unajua kila msanii wa Dodoma, kila msanii wa Dodoma ajue tu yeye ni nani afu anataka kufanya nini na kwa faida gani.
Manake kuna watu hawajajitambua.
Nisha hapo unajua, yaani maana yangu kubwa yeye ajue kwamba mimi hapa ni Ngelangela, naenda redio, kipindi changu kinaanza muda fulani mpaka muda fulani.
Yeye ni nani?
Ushaifanyia masiara kwenye kipindi chako?
Hapana.
Ushai kuremba?
Sijawahi kuremba na wakazia sana baba.
Basi ndio hicho yani kwamba kila unachotaka kukifanya lazima ujue kwamba unafanya kwa sababu gani na kwa nini unafanya, na ujitambue hichi kitu kinataka misingi ipi.
Nishakuelewa. Sure.
Ushajua? Wewe huwezi kusema kwamba saa hizi labda wewe Ngelangela nakufahamu, sawa, upo redio, unatoka hapa ni unafahamika mtaani, watu wanakusikia, wanajua, lakini leo unakuta umelala mtaroni umelewa. Unajua hutaweza kujitambua.
Sio poa, yeah.
Mtu akisema ah, jamaa si ndo Ngelangela au ah, jamaa hajitambuagi, si unajua?
Noma sana. Baba, tuzungumzie Cool Baby ambayo ndio imetukusanya leo hapa na exclusive kwa mara ya kwanza kabisa Micharazoni.
Yeah.
Cool Baby ni kati ya ngoma ambazo naziona watu wengi sana wanazicheza. Tupatie siri ya mafanikio. Kwa nini watu wanashare zile video? Unawapanga au na wewe mwenyewe pia imekuwa surprised kwako au ni vipi?
Ah, unajua mimi naingiaga Insta tu na posti, yani kuna watu wangu wa karibu walianzisha hicho kitu. Ushaona? Baada ya kuanzisha hivyo vitu kwamba narekodi video kidogo unanitumia Sparrow hiyo vipi, mimi nikiona nzuri naipandisha. Then nikishaipandisha naweza nikasema okay, ukiwa na video yoyote unaweza ukanicheki namba yangu ya WhatsApp hiyo hapo, kwa watu wengine wanatuma video ambazo zinakuwepo vile.
Okay.
Kwa hiyo kuna wanangu ambao walianzisha hicho kitu. Mbona ukiangalia kuna ukifuatilia page yangu utakuta kuna wanangu wengine walianzisha, waliimba nini, mwisho wa siku kwa hiyo utakuta kwamba nilivyoanza kuposti kile kwamba naweka na namba yangu ya simu, ndo naingia inbox ananicheki bana na video yangu hiyo nipandishie na mimi.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hicho unapandisha pale inakuwa poa.
Hongera sana. Nahisi kama kati ya wasanii ambao wamefanikiwa sana kutoka Dodoma kuweza kuwa na posti nyingi za video clips mbalimbali ndogo ndogo Instagram, naye pia naweza kusema namba moja kwa wale wote katika ngoma zote zilizotoka hivi karibuni.
Yeah.
Mara ya kwanza tuliangalia video, tulikuwa Maisha Club nakumbuka, ulipiga show nzuri ulikuwa na 16.
Yeah. Kweli.
Mara ya kwanza naona video yako ya Cool Baby. Then mara ya pili nikasikia kwamba kuna director mwingine ambaye hakuandika katika ile video ya kwanza pia akaanza kuposti picha za zile video kwamba nakipandisha kitu kwa mara nyingine tena.
Yeah.
Ilikuwaje mzee Eric Bakamaza akaingia tena katika video yako?
Ah, unajua mimi wakati nimetoka Dodoma nimeenda kushoot hiyo video da, nilishoot na director ambaye ameshoot hiyo video ambayo unaona alishoot kila kitu. Video yangu ya mwanzo. Na baada ya kushuti nikarudi Dodoma. Wakati yeye ana edit ananitumia, ana edit ananitumia. Mwisho wa siku kuna vitu ambavyo mimi nilikuwa navitaka kwenye ile video. Alikuwa na delay sana. Kwa mfano mimi nilikuwa nasema video yangu naitambulisha kesho. Unajua mimi sipendi kwamba unapodanganya watu na kwa hawakuelewi. Mimi ninapopandisha teaser, sawa, video yangu natoa Ijumaa, afu inafika Alhamisi leo jioni na kutafuta unaniambia yani haueleweki kwamba alikuwa director wangu wa Dar alikuwa kama nikimpigia simu ana mambo mengi sana yani. Ushajua? Yaani kuna mambo yao, kuna mambo anza akwambia nitakucheki baadaye afu asikutafute. Na kucheki hivi afu mimi nakuta posta naziona kabisa yani kwamba nishaanza kuziposti sana yani kwamba siku fulani, siku fulani, siku fulani mpaka ikafika tarehe ya video kesho nitakiwa video itambulishwe, namtafuta hapo okay, nafanya hiki hapa.
Du.
Nikasema uzuri wakati nilipoenda kushuti mimi zile zaga zote yani kazi nzima nilikuwa nayo.
Ulizichukua.
Kazi nzima ya location.
Da, noma.
Mimi nikishoot naichukua. Yani hata wewe director nani mimi nitakwambia nige kazi yangu kwa sababu nimelipia.
Sure, yeah, una haki nayo.
Sema sema tunakuaga kama yani unajua uhaki yani wa kazi unakuaga hatuna ujue. Kwa mfano hata studio ukienda sawa, mimi nimerekodi ngoma, Naweza kuambia nipe data nikae nayo endelea kufanya kazi.
Yaani mtu haitambui.
Chote kikitokea mimi data ninayo. Nakuletea kesho data yetu hapa, tuendelee na kazi yetu.
Yeah. Yeah.
Haiwezi ikawa yani.
Sparrow mtundu sana mwanangu.
Mimi nilichukua nikaja nazo Dodoma, nikaambia kazi yangu. Kwa hiyo nilipokaa nikaona na Dre usiku, nilimtafuta Eric Bakamaza, nikaenda kwake, akaniambia na poa, nikamwambia ise, hebu nieditie hii kazi au jue hii hapa. Kesho nataka niipandishe hii ngoma, alafu director wangu mimi anazingua.
Ah, okay.
Yaani simpati yani kabisa yani. Kila mawasiliano yanaenda ovyo. Kwa hiyo Eric alikesha nayo usiku, siku ya pili yake asubuhi, kufika mchana ilikuwa iko tayari kwa muda ule ambao mimi nilikuwa nautaka. Yule director kuja kunipa video baada ya siku 3 mbele. Ika video mimi nishaitambulisha tena.
Ah? Ah, okay.
Achana ambayo mimi nilikuja nayo nilitambulisha Maisha Club, haikuwa video yenyewe halali kabisa ambayo sisi tulikubaliana ambayo utanipa. Kwa hiyo nilikuja nayo tu ya awali.
Yeah, kuna vitu nilikuwa naviona kabisa kwamba kuna vitu vina miss licha ya kwamba zilipigwa shot kali sana.
Ehe. Yeah. Lakini ndio ilikuwa hivyo. Kwa hiyo nilipoenda kufanya nayo ilivyotoka hii na ilivyokuja kutoa akaniambia bana, mbona mimi nimeona mpanda nyingine, nikamwambia una delay ujue. Mimi naenda kwa muda. Kwa hiyo usijali. Ukiangalia video zote zipo, nimeziweka video zote mbili.
Yeah.
Lakini ambayo ilianza ndo nilipromote kwa sababu tayari ishaanza.
Ulikuwa ndio ile ambayo ulikuwa unahitaji.
Yeah.
Yeah, nimeona kuna vitu vingi sana. So umemwandika director nani ya pale katika video? Yaani credit umetoa kwa nani? Kwa wa kwanza au wa pili huyu?
Mimi nimeandika director, nimeandika Roshoot, lakini editor ni wali edit video na kuwe.
Yeah.
Basi wote mimi nimeandika wote.
No! Wote safi sana, kitu kizuri.
Yeah.
Bana, naona umeshafanya kazi na Mo Music, jamaa kutoka Mwanza. Ulikutana naye wapi jamaa?
Yeah.
Licha kwamba sio wiki iliyopita tulipiga story na Mo Music, akazungumzia huo mchongo pia wa kufanya kazi na Sparrow, akisema ni kati ya vijana ambao anawaamini sana.
Mo Music unajua naweza nikasema ni kama mdogo wangu, ni kitambo sana. Unajua toka tuko Mwanza kipindi hicho ambacho maybe naweza nikasema yeye anaanza game na mimi naanza game, labda I don't know kama wote tulikuwa tunaanza au yeye alinikuta mimi kwenye game tayari nipo. Kwa hiyo ni mtu ambaye tulikuwa karibu sana, tulikuwa tunafika kipindi tukienda studio kama hivi tunashindana, tunafanya nini vitu vingi kwamba wewe uniwezi, mimi nikienda studio nitagonga ngoma kali safari hii. Safari hii mwanangu mimi nakufunika, safari hii hivyo na hivyo. Kwa hiyo alikuwa ananiheshimu sana na mimi nilikuwa namheshimu sana. Mimi nilikuwa naamini sana kipaji chake na uwezo aliokuwa nao, nilikuwa nauamini sana. Na nishawahi kumtabiria vitu vingi yani.
Na vikatokea.
Kipindi hicho na vilitokea kweli kama ambavyo mimi nilivyomtabiria. Na hata kipindi ambacho mimi kanitumia ngoma yake ambayo imemtambulisha Basi Nenda.
Okay. Basi nenda, yes.
Ngoma imehit mwaka uliofuata mwezi kama wa 4, mimi nilikuwa nayo tangu mwezi wa 9 mwaka wake wa nyuma. Yani kama ngoma mimi nayo ina hit leo mwezi wa 6, lakini ngoma mimi nayo tangu mwaka jana. Lakini nilishamtabiria hii ngoma lazima itafanya vizuri vyovyote itakavyokuwa, haiwezi kabaniwa hii.
Na ikatusua yenyewe.
Ikatusua tu. Kwa hiyo yeye huwaga ananiamini na kusema Sparrow, lakini kitu ambacho kilichokuwepo yani toka Mwanza mpaka huku ni kwamba hatukuwahi kutokea mimi na yeye tukafikiria kufanya kazi ya kushtukiza, yani ya kupanga, yani tumefika labda studio tukasema tufanye kazi kufunike sasa.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tuna assume kwamba kuna siku tutafanya kazi yani.
Kwamba leo hii beat naona kama ndio ya kwetu mimi na yeye, nataka nikufunike Sparrow.
Kwa hiyo tukawa tunaenda hivyo, lakini hii kazi imefanyika.
Nikamwambia ehe, Dodoma, tulituma Dodoma.
Na mimi ndo nilikuwa naitafuta hii beat, mimi leo nataka nikufunike sasa. Sitaimba kama nilivyokuwa naimba Mwanza au ninavyoimba ngoma zingine. Naimba tofauti sababu wewe umepanga kunifunika. Kwa hiyo ndo ngoma ndo ikatoka hiyo Kurubeba.
Na mimi ni ikatoka hivyo. Okay, bana, dakika zetu kama chache sana za kuondoka humu ndani. Mheshimiwa tayari kashatinga. Tuzungumze nje ya collab na Mo Music, utafanya collab tena na msanii gani ambao umepanga labda kufanya naye collab?
Kuna msanii ambaye napanga naye kufanya naye collab, lakini bado sijamtafuta, siwezi kusema kwamba nitafanya na fulani wakati bado sijafanya naye mawasiliano.
Story za hii ngoma ni sample. Ukweli uko wapi?
Sio kweli bana.
Anaitwa Sparrow.
Kwa nini? Nani kaisample yani?
Nashinda kujua kwamba ni nani.
Au
Studio, yani studio kama vile ndo wamefanya huo mchezo.
unaifananisha na ngoma gani?
Hebu nipe kidogo mwanangu.
Itakuwa Kurubebe basi bana.
Kulubebe hiyo hiyo. Umeishinda ujanja jamaa. Da. Ina noma. Bana, asante sana mnatuandikia kupitia nambari ya simu kama kile zepine. Bana, hii hapa interview yote utaipata pia kupitia Du TV ambayo YouTube una subscribe kupitia Dodoma Online TV pia. Bana, ulikuwa katika kikao cha Mavunde pale nakumbuka.
Yeah, tulikuwepo ya.
Ehe. Yeah, kitu kizuri ambacho ulikiona pale ni kwamba
Tunasubiria yote ambayo tumeahidiwa na vile wasanii ambao watakuwepo katika huo mchakato na ambao wamefikiria kile kitu ni kizuri, tunakitegemea pia kwetu. Kwa sababu ndo yeye mwenzetu yupo katika nafasi ile pale ya kutuwezesha sisi kufika pale.
Okay. Tumsikilize alichokisema G Solo pia.
Yep.
Anahitaji sehemu leke sanaa ya Ngwea.
Sanamu ya Ngwea. Yeah. Yeah.
Vipi unaiunga?
Iko vizuri sana.
Sana.
Unajua niwahi kusikiliza kipindi fulani hivi.
Alikuwepo msanii mmoja na msanii mmoja, lakini wakubwa tu. Yule msanii mwingine alisema mimi nafananishwa na Ngwea. Sawa. Lakini jamaa alimwambia kwamba ise Ngwea alishushwa bwana, usijifananishe na Ngwea, naondoka hata kwenye hichi kipindi. Akasema Ngwea alishushwa bwana na Mungu bwana. Mtu mwingine mzee. Unajua, tunahitaji kitu kama hicho.
Yeah, hata mimi namuunga mkono But time zimekata.
sana.
Asante sana kwa kuja Spalo. Nahisi tutamaliza nayo hii ngoma, lakini da kama tujaipata ule utamu wenyewe.
Sema, lakini labda niwache kidogo Freestyle hivi, yani vile mnajua.
na freestyle, yeah.
Moyo wangu nakuita kidawa, jua hatukiniroga ni sawa, na virukipitaga na rewa. Kidawa wanahubiri eti kitaani sinadiri. Let's go. Yep.
Yeah. Asanteni sana kwa kusikiza Micharazo Time. Pia kesho tusikilize exclusive ya ngoma inaitwa Kulu Bebe kutoka Sparrow. Mimi naitwa B Delicious Ngela Ngela.
Pamoja na Vivian.
Yeah. Du TV pia tausiku.
Kesho tena.